Yanaenda haraka sana. Sasa mimi nimekuja hapa, kama mnavyojua, tupo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa hivi nilikuwa maeneo ya Magu, jana tulikuwa jimbo la Rorya, juzi tulikuwa Katoro. Kwa sisi tunatembea, tunataka kuhakikisha tunapata ushindi kwenye uchaguzi huu. Miaka 5 iliyopita, mnajua CCM na serikali yake ilisema kwamba wagombea wa CHADEMA wote hawajui kusoma na kuandika nchi nzima. So walisema. Sasa leo miaka 5 inaisha, wenye viti wa mitaa yote, vitongoji na vijiji nchi nzima ni CCM. Tukaenda kwenye uchaguzi mkuu 2020, wakafanya hivyo hivyo, wakabaka uchaguzi. Leo wabunge wote, madiwani, rais na waziri na kila kitu CCM. Wakasema sisi wapinzani tunachelewesha maendeleo, si ndio? Leo wao ndio wako kila sehemu, maendeleo yako wapi? Haya ndio maendeleo. Haya ndio maendeleo. Sasa tukarudi sasa kwenye uchaguzi, wakaanza figisu figisu, mara wagombea wetu wanataka kukatwa, mara wanafanya hiki wanafanya kile. Sisi tukasema wanataka tujitoe ili tuachie uchaguzi CCM wapite bila kupingwa. Safari hii tumesema hakuna kumwachia nyani shamba. Tuko nao hapa. Shamba lenyewe la mahindi, shamba lenyewe la mahindi hawaachiwi nyani kipindi hiki. Tuko nao hapa. Hakuna mtu anayejitoa. Hii ni bumper to bumper, mpera mpera mpaka mwisho. Sawa? Na mimi nawaambieni, popote pale ambapo yupo kiongozi wa CHADEMA lazima aache alama. Mimi nilikuwa mbunge wa jimbo hili. Enzi hizo kulikuwepo na changamoto kubwa sana ya viwanja huko. Watu kwa wananyang'anywa viwanja. Hiyo kazi nilifanya kwa kiasi kikubwa na waliokuwepo wanajua. Ninachotaka kusema ni kwamba kiongozi wa CHADEMA ukimchagua, unachagua haki. Unachagua nini? Haki. Ndio maana tumekuja kwenu ili mchague nini? Haki. Ukichagua kiongozi wa CHADEMA unarudisha mtaa kwenye mikono ya wananchi. Watasikiliza wananchi, wanachukua maoni ya wananchi. Na huu uchaguzi ni muhimu. Kitu ambacho wananchi wengi hamfahamu ni kwamba nyinyi mnachukulia huu uchaguzi poa, kwamba si ni serikali ya mitaa tu. Huyu mwenyekiti wa serikali ya mitaa ndio wanaenda ODC kukaa na diwani kwenda kupanga maisha yenu. Sawa sawa? Wao ndio wanaenda kupanga barabara, ndio wanaenda kupanga shule, ndio wanaenda kupanga masuala yenu ya ardhi, ndio wanaenda kupanga masuala yenu ya maji pale kwenye ODC. Tunaelewana? Kwani huyu mtu ni muhimu kwa sababu anaenda kupanga maisha yenu. Kwa hiyo ni uchaguzi muhimu sana. Ndio maana nimekuja kwa heshima kubwa na unyenyekevu. Chagueni CHADEMA, chagueni haki, chagueni CHADEMA, turudishe mitaa yetu kwa wananchi wenyewe. Sawa sawa? Ili waje wasikilize. Kuna maeneo nimeenda nchi hii kwenye uchaguzi. Unafika sehemu wananchi wanalalamika. Katoro kwa mfano waliambia kwamba mwenyekiti wa mtaa pale wameanzisha kitu kinaitwa 10% ya mauzo. Kwamba mtu unauza ardhi yako milioni 10, alafu mwenyekiti wa mtaa anataka 10% ya pesa unayopata. Huo si ni udalali? Yaani mwenyekiti wa mtaa anakuja na kalamu ya shilingi 200 na karatasi ya shilingi ngapi? 100, 300 ndio mtaji wake anakuja nao pale. Alafu anaandika, alafu anataka 10%. Huo ni uwizi. Huo ni ukora. Sawa? Na hao viongozi wa CHADEMA wanajua, tunawaambiaga kila siku, wanasimamia haki. Sisi hatuuzi mihuri. Sisi watu wetu hawauzi nini? Mihuri. Tumewahi kuongoza hapa Mwanza hata kwenye mitaa mingi hatukuwahi kuuza mihuri. Wewe umewahi kuwa mwenyekiti wa mtaa huyo hapa mpaka akagombea udiwani. Tumefanya naye kazi nzuri sana huyu jamaa. Na wanajua. Kwa hiyo hapa mimi nimekuja kueleza shida sasa. Unajua Tanzania bwana, sisi tunaongea sana, tunaambia kwamba CCM imechoka kuongoza nchi hii. Na nyinyi sijui mnataka ushahidi gani tena? Hivi huko kwenye nchi ambayo unafanya mkutano, jana kuna sehemu tunafanya mkutano, ndani ya masaa mawili umeme unakatika mara saba. Mara saba ndani ya masaa mawili. Hivi kwa akili ya kawaida, ukienda shule kidogo tu, katika vitu vinavyofanya wawekezaji waje kwenye nchi yoyote kwenda kuwekeza ni stability ya umeme. Kwa sababu umeme Unapofanya uzalishaji kwenye kiwanda, ukitumia generator, uzalishaji unakuwa ni expensive. Kwa lazima uwe na reliable umeme ambao ni ya uhakika. Hasa hapa ndio maana vijana wengi wanamaliza chuo kikuu leo hawana ajira. Nani anakuja kuwekeza kwenye nchi ambayo hata umeme hauna uhakika hata umeme? Ukimwambia mtu wa CCM hapa, mimi nimeenda maeneo mengi duniani. Siku moja nilifika nchi inaitwa Hong Kong, nikakuta wanasherehekea miaka 50 ya kutokatika kwa umeme. Ukimwambia mtu wa CCM hapa kwamba umeme unajua kuna nchi hazikatiki, atashangaa. Kwa sababu yeye kama yuko tu hapa Luchelele Buganda jaenda, yeye yuko tu hapa. Hajui chochote, anajua kwamba hapa Luchelele ndio kama Dubai, ndio kama New York, maisha ni hapa hapa kama haya. Sasa umeme hakuna, shule kuna changamoto, afya ina shida, barabara ndio hii. Kama leo ukitoka pale chuo kikuu mpaka hapo walipoachia lami hiyo, hiyo ni kilomita 1.5. So Mabula ambaye ni mbunge wa hapa, hao waliotupora, ametumia miaka 10 kujenga lami kilomita 1.5 in 10 years. Manake ili lami iende ifike kule chini kabisa ziwani kule, anahitaji miaka 50 ijayo. Mtakufa. Peoples. Kwa hiyo haya mambo nyie muamue bwana. Kama mnataka kuchagua haki au mnataka kubaki hivi hivi. Na akili ya CCM mimi naambieni, hao watu nakaa nao. Ndio maana CCM leo pale mawaziri hao waliopo hao wa Rais Samia, nani hajawahi kufukuzwa pale? Mwigulu alifukuzwa na Magufuli, akarudishwa, akafukuzwa, akarudishwa. Huyu Nape ameshafukuzwa mara ngapi? Simbachawene amefukuzwa mara ngapi? January Makamba amefukuzwa mara ngapi? Wanafukuzana, lakini wakiangalia tena wanasema hao watu waliomrudi mafala, afadhali na huyu tumrudishe tena. People. Sasa wamegota, yani nchi zote duniani zinabadilishwa kwa fikra. Fikra ya Chama cha Mapinduzi haiwezi katupeleka popote. Hata leo Mungu aamue kwamba Luchelele dhahabu itokee hapa kama Nyamongo pale, si nani, yani hata tukipewa Tanzanite kila wilaya, tupewe dhahabu kila mkoa na Kilimanjaro kila kata, kwa akili ya CCM we still be here, tutakuwa hapa hapa mpaka Yesu anarudi. Wao ndio maana, sikilizeni, nchi hii ni maskini kwa sababu moja, serikali inaweka vipaumbele vya hovyo. Pili, serikali inatumia vibaya fedha za wananchi. Tatu, ni ufisadi. Ngoja niwape mfano. Leo nchi moja, kipindi kile cha Magufuli akatusumbua sumbua, mimi nilibahatika kwenda nchi moja kutoka Canada. Lissu si alienda Belgium. Lema tulienda naye Canada. Sasa hiyo nchi waziri mkuu wao akipita hapa anaitwa Justin Trudeau, msafara wake na magari matano. Msafara wa ndio rais wao, wana rais, wana waziri mkuu. Waziri mkuu msafara wake una magari ngapi? Matano. Canada inatupa msaada, inaipa moja nchi inayoipa msaada Tanzania. Rais wenu akija hapa, yeye sasa hivi hapa magari 200. Akitoka anaenda kuomba msaada. Anayetoa msaada yeye ana gari ngapi? 5. Rais wetu akitoka hapa aenda Denmark. Waziri mkuu wa Denmark aenda ofisini na baiskeli. Kipindi cha sama, yani kule kuna kipindi cha sama kuna jua. Anaendesha baiskeli na walinzi wake watatu pia wanaendesha baiskeli wanaenda ofisini. Rais wetu anakuja na magari mia ngapi? 200.